Lakini nasaha yangu kwenu nyinyi ni mambo mawili. Jambo la kwanza, usishiriki katika sherehe ya Krismasi katika njia moja au nyingine. Na lau utashiriki, ndugu yangu, upate kujua wewe vile vile umeshiriki katika kumtukana Mungu kwamba Mungu ana mtoto. Leo lao mzazi wako atatukanwa, ni mama yako ametukanwa au baba yako, alafu huyo ambaye amemtukana amewatukana wazazi wako, eti anakuletea sinia ya pilao, bwana kula hii, utachukua? Hauwezi kuchukua. Hawa ni wazazi wako. Je, Mungu ambaye leo anavunjiwa heshima hapa, na Mungu mwenyewe ndivyo alivyoeleza ndani ya Qur'an kwamba tukae mbali na sherehe za hawa watu. Sio kwamba ni maneno yangu mimi. Wewe leo unamwambia mtu Merry Christmas, unajua madhara yake ndugu yangu? Au kumpa mtu maua, au kamnulia zawadi, au kampelekea, au kapokea zawadi yake, madhara yake ni sawasawa na mtu, wanasema baadhi wanazuoni, ni mbaya zaidi kuliko mtu kula riba, kuliko mtu kuzini, kuliko mtu kuiba, kwa sababu hapa ni ushirikina ambaye anaitukanwa Mungu katika jambo hili. Wewe leo unamwambia mtu Merry Christmas ni sawasawa na kumwambia mtu ambaye amefanya maovu aina fulani. Mfano, mtu amelewa, amekunywa pombe chakari kabisa, alafu unamwambia bwana, pongezi kwa kunywa pombe bwana, pongezi kwa kuzini bwana, ndio maana yake hiyo, pongezi kwa kumtukana Mungu. Kwa hivyo wewe Muislamu, katika siku kama hii haufai kabisa kushiriki katika njia moja au nyingine. Leo ndo wamesema baadhi ya wanazuoni, hata ikiwa wewe mfano una duka lako la kuuza keki, umepewa oda ya kupeleka keki za Krismasi, usichukue. Umepewa oda ya kupeleka maua kwa ajili ya Krismasi, usichukue. Wacha kwa ajili ya Mungu, na Mungu atakupa nyingine bora kuliko hiyo. Mtume wa sallam anasema, man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu khairan min, mtu yoyote mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Mungu, Mungu atampa nyingine bora kuliko hiyo. Kuna baadhi ya watu leo, ndugu zangu, wamependa kula kula, mambo ya kula kula hii. Wewe leo jirani yako siku zote katika muda wa mwaka nzima tunapeana zawadi sisi kwa sisi, anakuletea chakula unapokea, hata kama si Muislamu amekupa zawadi unapokea, ni sawa hiyo. Lakini siku ya leo ya Krismasi akikuletea sinia ya biriani au ya pilao, mwambie leo siwezi kuchukua, kwa sababu leo mmemvunjia heshima Mwenyezi Mungu, mmemtukana Mungu kwamba Mungu leo ana mtoto, mimi leo siwezi kushiriki katika mambo haya. Ndio unaona hii ni sifa ya waumini wa hali ya juu. Mungu anawasifu wale Waislamu wenye imani kubwa sana, akasema walladhina la yashhaduna zur. Katika muumini kutaka kujua ni katika waumini wa kweli ni wale ambaye hawasherehekei sherehe za sikukuu za makafiri. Kwa hivyo hao watu tuishi na wao kwa amani, ndugu zangu, biashara ya halali tusaidie, tuwasaidie panapokuwa na haja ya kuwasaidia, lakini inapofika mambo ya dini, mambo ya imani, mambo ya itikadi, kila mtu akae na dini yake. Na hivi ndio namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufundisha ndani ya Qur'an. Na Nabii Isa alayhi salam siku ya Kiyama atakuja kuyapinga yote haya ambaye leo wanamdaia na kuweza kumsingizia kwa mambo ambayo leo wamemsingizia. Nafikiri wakati umekwenda, labda kama kuna mtu ana swali mengine atakuja katika maswali inshallah. Naam Sheikh.
Sawa.
Wa salamu alaykum.
Hiyo kupokea na kupeana.
Ndio.
Kuna watu saizi wanaleta zawadi kabla siku ya Christmas, watu wa biashara kabla Christmas wanaleta zawadi.
Ndio.
Hiyo pia ina.
Lakini sasa hii zawadi alikupatia ameieleza kama ni zawadi ya Krismasi ama ni zawadi ya kawaida tu. Kama ni zawadi ya kawaida ambayo kila mara wanaleta, haina matatizo kuchukua, hata kama hii ni kafiri. Lakini akishaiweka pale kwamba hii ni zawadi speciali kwa ajili ya Krismasi, usichukue ndugu yangu. Namwambie wazi kabisa, mimi leo sitochukua. Siku zote nimekuwa nikishirikiana na nyinyi, tumechukua, tumefanya biashara pamoja ya halali, lakini leo siwezi kushiriki katika kumtukana Mungu. Hili ni jambo la hatari kwa kweli. Sasa wewe leo ndugu yangu umeletewa sinia ya pilao mfano, na hii sinia umeambiwa ni ya biriani au ya pilao kwa ajili ya Krismasi, unaweza ukawacha ndugu yangu? Sisi wengi wetu hapa ambayo tumependa kula kula sana hii, wewe uko tayari kuacha kwa ajili ya Mungu kweli? Si wengi ambao watakaifanya hivyo. Kwa hivyo itakuwa ni mitihani kwako wewe. Mmoja anasema mimi bwana, unaonaje leo nitaletewa hii sinia ya pilao niipokee alafu nitoe sadaka? Anatumia ujanja sasa. Wewe wacha kupokea kwako, maana yake umemkubali, umemuunga mkono kwamba kweli leo mtoto wa Mungu alizaliwa, kwamba kweli leo Mungu amezaa mtoto, na Mungu hajawahi kuzaa mtoto. Kwa hivyo jambo lolote ambaye kuna ushirikiano ndani yake, wewe hufai kushiriki ndugu yangu, katika njia moja au nyingine.
Leo malasaf, ndugu yangu, katika nchi za Kiarabu ambaye ndio Waislamu wako wengi kule, wamenunua miti ya Krismasi ambaye ndio mti uliokuwa mkubwa duniani nchi ya Dubai, ambaye gharama yake ni milioni 15 dola, 15 million dollars. Subhanallah. Kisa na maana wanataka kuwaridhisha hawa watu, na hawajali kwamba Mungu anakasirika hapa, hawajali. Wallahi ni rehema ya Mungu tu ndio sisi leo tuko hai hapa duniani, na hawa vile vile wako hai. Lau kama si rehema ya Mungu, Mungu angekuwa ashawafyeka watu wote hawa duniani hapa. Wamemtukana matusi mabaya sana, matusi ambayo imekaribia ardhi hii kuchanika chanika na mbingu kupasuka pasuka na majabali yakapeperushwa, andau lirrahmani walada, walipodai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Kwa hivyo wewe leo usishiriki ndugu yangu katika njia moja au nyingine. Leo sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukanya tukae mbali na mambo ya watu kama hawa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika nyinyi mtazifata nyenendo, njia za walokuwa kabla yenu, madogo kwa madogo na makubwa kwa makubwa. Hata wakiingia kwenye shimo wanakoishi burukenge, nyinyi Waislamu pia mtaingia. Hata lau dakhalu fi juhri dabbin la dakhaltumu qalu ya Rasulullah alyahudi wan nasara. Ni nani wengine hawa Mtume? Ni Mayahudi na Wakristo. Akasema nani tena wengine? Kile wanachofanya wao jambo, sisi leo ndo tunaona kwamba haya ni maendeleo. Kuna baadhi ya Waislamu leo ambao hawana elimu ya dini, hawajasoma dini. Ukizungumza mada kama hii wanaona wewe ndo ambao umekosea, si wao. Wewe ndo umekosea shekhe, unaleta uadui baina yetu sisi. Mungu ndo ambaye ametuambia jamani, ndani ya Qur'ani mtume wake ametukataza. Mtume akasema nyinyi leo wataingia hawa kwenye shimo anakoishi burukenge, nyinyi Waislamu pia mtaingia. Sasa hapa wanasema wanazuoni, kwa nini mtume kusema burukenge ambaye ni monitor lizard? Mbona hakumtaja nyoka wa kobra hata wakiingia kwenye shimo anakoishi nyoka ya kobra, au anakoishi scorpion nge, au anakoishi panya, au labda spider buibui? Mbona huyu burukenge ndo ambaye mtume amemtaja hapa? Wanazuoni wamekwenda kuchunguza hadithi hii, wamegundua kwamba huyu burukenge anaishi kwenye mazingira chafu sana, na mazingira iliyokuwa na giza totoro ambaye haina mfano wake. Wanasema huyu monitor lizard, huyu burukenge huyu, ile shimo ambaye anaishi, kwanza kuna kila aina ya uchafu huko ndani, mifupa, damu, baadhi ya ngozi chafu chafu yote iko ndani mle. Kisha hakuna nyumba iliyokuwa, pango iliyokuwa na giza kama pango ya burukenge, giza totoro, manake mchana watu waonani. Alafu huko ndani ya nyumba yake, maficho yake huyu burukenge, kuna wanyama wengine pia hatari wanaishi huko. Kuna nyoka ya kobra, kuna panya, kuna nge, kuna wale wadudu wengine wako tambaa, wanategeana, hawakutani. Wakiona huyu ametoka, yeye pia anatoka, akirudi ana hivyo. Maanake Mtume anasema hata hawa watu wakiingia kwenye shimo ya hatari, ninyi Waislamu pia mtaingia mzima mzima tu. Kwa hivyo siku hiyo ndugu yangu inatakana ionekane kwamba ni siku ya kawaida, si tuendelee na mambo yetu, tusishiriki. Hiyo ni siku hatari ndugu zangu. Wewe fikiri leo Mwenyezi Mungu hasira zake zikimpanda ama akapandisha hasira zake, subhanallah, tutakuwa katika hali gani sisi? Tutakuwa katika hali gani leo Mwenyezi Mungu ataamua katika siku kama hiyo? Lakini tukae mbali na tusishiriki katika njia moja au nyingine, na nafikiri hiyo ndo jawabu ya sawa. Naam, inshallah. Naam.
Hapo huyu kazi yake ni kupika na hajaambiwa ni ya Christmas ama nini.
Ndio.
Kwa maana amekuwa amepikia siku hiyo, ameweka chakula kiasi fulani.
Ndio. Hiyo ni automatic. Wewe kazi yako ni kupika, wewe ni mpishi, kila siku unawapikia hawa watu, lakini siku hiyo unajua wazi hawa wanapika kwa sababu ya Krismasi. Hiyo ni wazi, hata bila kuambiwa. Hii ni wazi. Mfano wewe kila siku wanakuletea mnyama tuchinjie bana. Siku ya Krismasi usichinje. Siku nyingine wachinjie. Siku nyingine pokea zawadi yao. Siku nyingine wapelekee zawadi. Chukua chakula chao, peleka chakula chenu madamu ni ya halali. Lakini siku ya leo kaa mbali ndugu yangu. Hii ni wazi wanasherehekea kwa ajili ya siku hiyo. Mungu ana mtoto. Wao wenyewe wanachanganyikiwa, hawajui Yesu ni Mungu, ni Mungu, ni mtoto wa Mungu, hata hawajui wanazungumza kitu gani maskini. Lakini Yesu ni kiumbe aliozaliwa kimiujiza kama vile Adam na kama vile Hawa na kama mimi na wewe vile vile tumezaliwa kimiujiza. Mungu anaonesha kipawa cha kuumba tu. Kwa hivyo ndio wengine mpaka leo wanachanganyikiwa, lakini alhamdulillah, wallahi leo mamilioni ya watu wanasilimu usiku na mchana, wanapata kuona haki.
Wanajua hii siku zote tumekuwa tukidanganywa kwa jina la Yesu. Wewe angalia katika ile aya ambayo tumeitaja hapa katika surati Maryam, Nabii Isa bado ni mdogo, anatoa katika nasaha zake, anasema Mwenyezi Mungu amenihusia wa ausani bisalati wazaka, amenihusia kuswali. Nabii Isa anaswali. Nabii Isa alikuwa anaswali swala yao ya kipekee yake, lakini kama ilivyokuja katika Mathayo, Nabii Isa alikuwa akiporomoka chini akiweka bapa lake la uso kwenye ardhi, maana yake alikuwa anasujudu, ambapo leo hawa Wakristo hawafanyi hivi, wanainama tu hivi, hawafanyi hivi. Na hii ni aya kwenye Biblia. Na Mwenyezi Mungu akanihusia nitoe zaka. Katika hii aya Nabii Isa anazungumza akiwa bado ni mdogo. Kutoa zaka maana yake ni kumpatia maskini, si kuchukua pesa kumpelekea mkubwa wa kanisa kama vile padri ama bishop. Unawatajirisha watu na maskini wako hapa. Hii masala ya sadaka na zaka inafaa kumwendea ule maskini direct. Leo tunawatajirisha hawa watu, wanatembea na mahelikopta, wanatembea na manini, na maskini huku chini wanazidi kuhangaika. Nabii Isa alipeana sadaka moja kwa moja. Ndio unaona hapa ndugu zangu, namalizia mazungumzo yangu nikisema hivi, mambo yote ambayo Nabii Isa alikuwa anayafanya katika mambo ya kheri, Waislamu leo ndio wanayafanya, Wakristo hawafanyi. Nabii Isa alipokuwa duniani alikuwa anaabudu Mungu mmoja kabla hajapazwa mbinguni. Hakuna mtu alikuwa akisema wakati Nabii Isa yuko duniani kwamba Isa ni Mungu au Isa ni mtoto wa Mungu. Hapana. Mambo haya ni Paulo ndo amekuja naye miaka 200 baada ya kupazwa Nabii Isa alayhi salam. Ndio unaona hawa wengi wanafuata sheria za Paulo. Nabii Isa alipokuwa duniani alikuwa na sujudu, alikuwa kiswali. Nabii Isa alikuwa anatumia maji kwa kutawadha na kuingia chooni. Nabii Isa alikuwa anatumia maji chooni. Na hii yote iko katika aya ndani za Biblia. Ndio huyu mmoja amesimama hapa barabarani, si Muislamu yeye, natarajia ameshasilimu ama bado. Anawaambia hao Wakristo, jamani, nyinyi kwa nini msifate mila ambayo Waislamu wanayafuata? Waislamu ni watu wasafi, wanaingia chooni na maji. Anaeleza, anasema leo tukipanda mabasi yetu haya na matatu inanuka mavi. Yeye mwenyewe ndo anaeleza, si kwamba nini. Anawaambia jamani, ni kweli hii mambo. Akaeleza, bwana we chukua mfano mti, chukua Blue Band upake hii mti mmoja na hii nyingine upake Blue Band, kisha hii moja ufute na karatasi na hii moja uoshe na maji. Gani ambayo itabakia bado ina harufu na ina alama? Ni hii ambayo imefutwa na karatasi. Nabii Isa alikuwa anatumia maji akiingia ndani ya choo. Zote hizi zipo. Nabii Isa alayhi salam alifunga siku 40. Waislamu wanafunga siku 30. Nabii Isa alayhi salam alivaa kanzu kama ninavyovaa mimi ndugu yangu. Hata kwenye Old Testament kuna picha ambao wamechora tu mavazi ya Nabii Isa ilikuwa ni kanzu. Ni kanzu maana yake ni thobe. Nabii Isa aliweka ndevu kama mitume wote walivyoweka ndevu.